Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja alitoka nyumbani kwake. Alipotoka akawaona masahaba radhiallahu anhum wa ardhahum kama wamekaa kundi hivi wakikumbushana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawauliza, mnakumbushana nini? Wakawaambia masahaba, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, tunakumbushana kuhusu kiyama. Mtume, naomba munisikize kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia masahaba kwamba kiyama hakitosimama, kiyama hakitosimama isipokuwa baada ya kupatikana alama 10 kubwa. Hizi kasiyatun ariyatun, antalida al-amatu rabbataha, antara hufata al-urata ru'asha tatawaluna fil bunyan. Hizi ni katika alamatu sughra, yani alama ndogo. Yani Mtume ni kama yuwafundisha umma ya kwamba kiyama kihisabu sasa ndiyo kiko mlangoni chaingia baada ya kuona alama ngapi? Alama 10. Alama ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kama ahlul ilm wanapotuambia kwamba hizi alama 10 zikija zitafuatana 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 ila nafikhu fi sur, mpaka parapanda kupigwa na watu wote kufa, hazitokatika. Si kama hizi alama sughra, mara hapa zitatokea, nchi hii itatokea, watu waliotangulia wataziona, wengine hawataziona. Mtume alikuwa akieleza katika alama za kiyama hizi ndogo ndogo, anasema kuna watu ambao kwamba ni katika watu wa motoni na mimi sijawaona katika wakati wangu hunu, lakini watakuja hawa watu. Ni watu gani? Mtume akaanza kueleza kasiyatun ariyat, ni watu wanawake ambao kwamba wamevaa na ili hali wako uchi, kama vile tunavyoona madada zetu wanapotembea mabarabarani na wakisema kwamba my dress my choice, wanatembea wakiwa uchi kabisa, nguo hakuna kitu kimeficha, hata habari hawana. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika watu ambao kwamba ni watu wa motoni na sijawaona wakati wangu huu, yani ilikuwa hakuna, ni watu ambao kwamba watakaokuja akhiru zaman wameshika vikoto au wameshika tuseme kama ni fimbo, si fimbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolea ishara ya kwamba huku nyuma yake mahali pa kushikiwa atakuwa ni kunene, huku mbele kutakuwa ni kwembamba. Ulama wengi wanapiga mfano, wanasema hawa ni polisi, zile mikiataa wanayoshika baadhi ya ulama wengi ahlul ilm, ambao kwamba wakati huo kulikuwa hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itakuja. Yani hizi ni alama ambazo kwamba ndogo ndogo zitapatikana wakati fulani, kwa muda fulani, kwa watu aina fulani, kwa sehemu fulani, kwa nchi fulani, lakini hizi alama 10 kubwa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitakuwa mahali fulani, bali zitaenea athari yake katika ulimwengu mzima. Alama ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, hakitosimama kiyama mpaka aje bwana anaitwa nani? Al-Imamu al-Mahdi. Al-Imamu Mahdi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema huyu ni mtu katika familia yangu, yani ni mtu katika nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake litafanana kama jina langu. Ulama anasema ima ataitwa Ahmad au ataitwa Muhammad. Jina la babake litafanana kama jina la babangu. Atajaza katika ardhi uadilifu, atajaza katika ardhi utulivu, amani. Baada ya Al-Imamu Al-Mahdi alayhi salatu wasalam, amekuja ametengeneza ulimwengu, ametengeneza hali, mambo yamekuwa mazuri. Muda Si mrefu atakuja bwana ambaye, alama ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba, atakuja bwana anayejulikana kama Almasihu Dajjal. Huyu ni Masih kisha ni Dajjal. Dajjal ni jitu jirongo, Dajjal au kadhab. Anaitwa Masih kwa sababu mbili, imma ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala atamwondosha jicho lake moja, atakuwa na jicho moja peke yake, au ameitwa Masih kwa sababu hakuna katika sehemu yoyote katika hii ni ardhi isipokuwa atafanya nini? Ataikanyaga. Isipokuwa sehemu ngapi tumesema? Mbili peke yake, Maka na Madina. Na huyu ni mtu ambaye kwamba atakayezaliwa na mwanadamu, kauli yenye nguvu zaidi ni mtu ambaye kwamba atakayezaliwa na wazazi wake wawili ambao kwamba wakiwa ni Mayahudi. Masihi Dajjal atasumbua sana huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba atakaa katika huu ulimwengu siku ngapi? 40, 40 days peke yake, siku 40 peke yake. Mtume anasema siku yake ya kwanza itakuwa ni kama mfano wa mwaka mzima mnaoishi. Siku yake ya kwanza kama mwaka mzima, miezi kumi na ngapi? Miezi 12. Siku ya kwanza. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, tutakuwa tukiswali vipi sasa? Tutajuaje saini ya dhuhuri na alasiri? Kwa sababu ni siku tu peke yake, hakujaingia usiku bado. Wajakisha kuingia usiku, siku ishafanya nini? Ishamalizika. Ule mchana tu wake mmoja utakuwa ni sawa sawa na mwaka mzima ambao kwamba nyinyi mnaoishi. Siku yake ya kwanza ikimalizika siku ya kwanza, ikiingia siku ya pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema itakuwa ni sawa sawa na nini? Na mwezi mmoja, siku yake ya pili. Kisha siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja itakuwa ni sawa sawa na nini? Na wiki. Kisha zile siku zilizobakia itakuwa ni kama siku vile siku zenu za kawaida. Sawa, huyu bwana atakuja wakati kukiwa na njaa ya hali ya juu sana. Atakuja wakati ambapo kwamba kutakuwa kuna shida wengi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa ishara kwamba wengi watakaomfuata na kuwa wafuasi wa huyu bwana ni Mayahudi wa Asfahan. Asfahan ni sehemu za wapi? Za Irani kule. Sawa, Mayahudi wa Asfahan hao ndio watakuwa ni kama majeshi yake. Atasaidiwa na mashetani, atakuwa na nguvu ambazo kwamba si za kawaida. Ni binadamu kama mimi na wewe, lakini nguvu atakazokuwa nazo ni nguvu ambazo kwamba si za kawaida. Atashawishi watu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika fitna ambazo kwamba atakakuja nazo atakuwa na pepo yake na moto wake. Na mwenye kuingia pepo ya Masihi Dajjal huyo ni haramu kuingia pepo ya Allah, na atakayeingia moto wa Masihi Dajjal huyo ni halali kuingia katika pepo ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya Masihi Dajjal atakapokuja na kusumbua ulimwengu na kuhangaisha ulimwengu, Allah tabaraka wa taala atamteremshia simba wake, kama tunavyojua kwamba Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam hakufanya nini? Hakufa. Wama qataluhu wama salabuhu yaqina walakin shubbiha lahum. Allah anasema kwamba Nabii Allah Isa hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walifananishiwa na mtu kama Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, lakini Allah tabaraka taala alimnyanyua akampeleka wapi? Mbinguni. Allah atamteremsha sehemu za Dimishki kule katika Manaratul Bayda, imma ikhtilafu za hadithi, imma atakuja wakati wa salatu al-fajri au wakati wa salatu al-asr. Lakini Nabii Allah Isa alayhi salam atateremka akiona malaika wawili, mmoja yuko upande huu na mmoja yuko upande huu, wakiwa anateremka Nabii Allah Isa kutoka wapi? Mbinguni, na nywele zake zatiririka maji kama vile mtu anayetaka kufanya, aliotoka kufanya nini? Kuoga. Atakuja Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, huyu ndiye ambaye kwamba atakayepambana na kumaliza huyu bwana anayeitwa nani? Masihu Dajjal. Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam hakuuliwa. Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam alipokuwa hakuwahi kuoa. Sawa, atakaporudi Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam ndio atafanya nini? Ataoa na atakufa, kisha atakwenda kuzikwa karibu na kabri la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Masihi Dajjal atauliwa wapi? Palestine. Sawa, Masihi Dajjal atauliwa wapi? Ludda. Kuna mahali ambapo kwamba atakapouliwa. Na Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam kutakuwa na vita vikali baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini hakuna atakayeweza kupambana na Nabii Allah Isa, kama Mtume anavyotuambia, yeyote atakayeonana tu na Nabii Allah Isa ni vile mfano wa chumvi ikitiwa katika maji.
Chumvi ikitiwa katika maji utaiona inayeyuka, si ndio? Ndio kafiri atakapopambana na Nabii Allah Isa macho kwa macho, ile nuru alionayo Nabii Allah Isa, kafiri atayeyuka moja kwa moja. Hakuna atakayepigana naye, sijui ile mkono wake, yeye atakupambana na mtu huyu mmoja tu, naye nani? Masihi Dajjal. Yeye ndio atakayemaliza kwa mkono wake. Baada ya kuuliwa Masihi Dajjal, hii ni alama ngapi? Tuseme kwanza ni nani? Mahdi. Ya pili ni nani? Dajjal. Ya tatu ni nani? Isa. Baada ya kuuliwa Masihi Dajjal na Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, watakuwa Waislamu wamekaa wana raha, wana furaha kwa ushindi walioupata. Muda hata haujaenda sana, Allah tabaraka wa taala atawafungua viumbe hatari, viumbe ambao kwamba ni balaa, nao ni Yaajuj wa Maajuj, wa huma kabilatani. Hawa Yaajuj ni kabila na Maajuj ni kabila. Hizi ni kabila mbili. Hawa ni wanadamu ambao kwamba waliofungiwa ndani ya ukuta kama Suratul Kahfi inavyotueleza ya kwamba Dhulqarnaini alipofika zile sehemu za kule na vurugu wanadamu walikuwa wakipata kupitia kwa hawa Yaajuj wa Maajuj, wakamuomba Dhulqarnaini, twaomba utujenge ukuta ambao kwamba itakatuweka mbali na kuwazilia hawa mabwana wasitushawishi. Ukajengwa ukuta. Na katika maajabu makubwa na nguvu ya Allah tabaraka wa taala ni kwamba hizi viumbe Yaajuj wa Maajuj wako katika hii ardhi tunayoishi sisi, na katika maajabu makubwa huo ukuta ambao kwamba uliojengwa na Dhulqarnain ulijengwa hapa hapa duniani katika ardhi hii tunayokanyaga, lakini katika kudra ya Allah na uwezo wa Allah hakuna mwanadamu yeyote ambaye kwamba ashawahi kuuona huo ukuta wala ashawahi kuwaona kuviona hizo viumbe mpaka leo. Sawa, kuna watu wanajiita super power, si ndio? Mwamerika sema yeye ndio super power. Basi kama ana super power kweli, ana nguvu kweli, sawa, atafute hizi viumbe na aoneshe ulimwengu kwamba hizi viumbe hivi hapa hakuna mwenye uwezo kama huu, na viko hapa duniani, lakini havijawahi kuonekana, na wana majengo yao na wanazaana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatakufa mmoja wao isipokuwa atakuwa ameacha kizazi cha watu 1000. Mtu mmoja anazaa watu 1000, kizazi cha watu 1000, wanazaana ajabu sana. Yaajuj wa Maajuj watakuja kuleta fasadi ya hali ya juu sana katika ardhi. Yaajuj wa Maajuj, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia katika hii Yaajuj wa Maajuj, kesho inshallah tutamalizia hizo zingine kwa ufupi kama vile tulivyoeleza. Kuna ukuta umejengwa na kila siku wanajaribu kufanya nini? Kuvunja ule ukuta ili wapate kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanauvunja, ikifika jioni karibu na kutoka, wanasema tuache hapo ulipokoma, kesho tutakuja kumaliza, tupafanya nini? Tutoke tuende tukapambane na wanadamu. Kesho yake watakapokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anauregesha tena ule ukuta, unakuwa vile vile tena kama ulivyokuwa kuanzia wakati huo ulipojengewa mpaka leo. Hiyo ndiyo kazi yao. Lakini ile siku ambayo kwamba Allah amepanga watoke, watavunja, watavunja, watavunja. Pale utakapofikia jioni imefika, wakirudi zao kulala na kupumzika, kabla hawajaondoka watasema insha Allah kesho tutakuja kufanya nini? Kumalizia. Mtume anasema wakisema neno hilo na kesho yake wakija, ule ukuta utakuwa haukurudi tena mwanzo, umebakia vile vile. Baada hapo watauvunja ule kuta, watatoka. Watakapoanza kutawanyika na kutoka katika ule ukuta, na Allah tabaraka taala atampelekea wahi Nabii Allah Isa, atamwambia pandeni katika majabali na milima, kwa sababu kuna viumbe ni hatari na hamutoweza kupambana nao kwa uwingi wao na kwa nguvu Allah alizowapatia. Pandeni katika majabali na milima, waache wafanye fasadi na uchafu katika ardhi mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotaka. Tutaona hawa nao walimalizika vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.